Kile kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 5 na mstari wa 16. Kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa 5 na mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tutulie tumshukuru Mungu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa neema yako ya pekee Bwana, useme nasi, jifunue kwetu, tukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo katika madhabahu hii kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tumekuwa na kichwa kinachosema maombi na hatima yako. Maombi na hatima yako. Kichwa kidogo tukiwa tunaangalia juu ya maisha ya maombi. Kichwa kidogo tukiwa tunaangalia juu ya maisha ya maombi. Na lengo la Mungu kutufundisha ni mahusiano yako binafsi na Mungu kuimarika. Mahusiano yako binafsi na Mungu kuimarika. Lengo la pili, Mungu kutupa maarifa kuhusu maombi itakayoongeza au yatakayoongeza kiu ya kuomba ndani yako. Mungu kutupa maarifa juu ya maombi yatakayoongeza kiu ya kuomba ndani yako. Tunaliangalia jambo la tano katika mfululizo wa kujifunza, na jambo la tano, ili kuomba ikupasavyo kuomba na uone matokeo ya kuomba kwako. Ili kuomba ikupasavyo kuomba na uone matokeo ya kuomba kwako, unahitaji kuzingatia mambo yafuatayo. Unahitaji kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tulisema, zingatia umuhimu wa uhusiano wako binafsi na Mungu kuwa mzuri. Zingatia umuhimu wa uhusiano wako binafsi na Mungu kuwa mzuri. Jambo la pili ambalo tumelitaja jana, zingatia umuhimu wa kujaa neno la Mungu ndani yako. Zingatia umuhimu wa kujaa neno la Mungu ndani yako. Na jana tuliangalia mambo kadhaa kuhusiana na umuhimu wa kujaa neno la Mungu, na tutasoma tena kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 15 na mstari ule wa 7. Kitabu cha Yohana mlango wa 15 ule mstari wa 7. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Tulisoma pia kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 ule mstari wa 16, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na wakati Jana moja ya msisitizo ambao aliuweka ni kufahamu kwamba kiwango cha neno la Mungu ndani yako ndicho kiwango cha imani yako. Lakini pia kiwango cha neno la Mungu ndani yako ndicho kiwango pia cha maombi yako. Huwezi ukaomba zaidi ya kiwango cha neno lililoko ndani. Na msisitizo ni neno ndani yako. Msisitizo ni neno ndani yako. Ni neno ndani yako. Na anapozungumza juu ya neno ndani yako, na anazungumza juu ya neno ambalo limekaa kwenye moyo wako na limejenga imani na limegeuka kuwa aina ya kwako ya maisha. Usipojaa neno la Mungu ndani, ndivyo pia unajikuta kwenye maisha yako kuna vitu unakwama, si kwa sababu Mungu hayuko tayari kukutendea, ila kuna neno umekosa ndani yako. Na tukasema kiwango cha neno ndani yako ndicho kiwango cha maombi. Tukaanza kutoa sababu kwa nini kiwango chako cha neno ndicho kiwango chako cha maombi. Sababu ya kwanza tukasema, sababu ya kwanza tuliyosema, katika neno la Mungu unazijua ahadi za Bwana katika maisha yako. Katika neno la Mungu ndiko unakozijua ahadi zake. Na tukazungumza juu ya ahadi kwa muda mrefu sana hapa, na jinsi ambavyo Mungu akikuahidi lazima kuna kazi ya kufanya nyuma yake. Hakuna ahadi ya Mungu inayokuja bila kitu. Kila ahadi ya Mungu inakuja na assignment. Kila ahadi ya Mungu inakuja na kitu cha kufanya. Mungu anapokuambia nitakubariki, anaposema nitakuvusha, anaposema nitakusaidia, anaposema nitakupigania. Na hata ukifuatilia kwenye maandiko, lile neno haliji lenyewe. Lile neno linakuja na assignment, linakuja na kazi ya kufanya. Utaona kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 28 mstari wa 3 na 4 na kuendelea, akiwa anasema, na baraka hizi zitakujilia na kukupata, utabarikiwa mjini na mashambani. Lakini ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, ni mistari ambayo inaeleza kazi ya kufanya. Na anasema ukisikia, ukiangalia, kusikia sauti yangu kwa bidii na kuangalia kuyafanya yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakufuata na kukupata. Tunachoweka msisitizo na ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu kuwekea msisitizo kabla hatujaendelea, ni kufahamu ya kwamba Mungu anapokuahidi ni mwaminifu. Na kama ni mwaminifu, unapoona lile jambo halijatimia kwako, aliondoi uaminifu wa Mungu. Bado Mungu ni mwaminifu. Na ni kwa nini aliondoi? Kwa sababu ukiona halijatendeka, ujue upande wa Mungu hauna shida, ila upande wetu una shida. Ukiona Mungu lile jambo alilosema atakutendea halijatokea, upande Hauna shida, upande wako kuna tatizo mahali. Kwa hiyo usikimbilie kusema nakataa maroho ya kuchelewesha, navunja maroho ya uharibifu, maroho ya kuchelewesha. Si kwamba hayapo, yapo, lakini usikimbilie kumkemea shetani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi akakupa akatimiza ahadi yake kabla haujatimiza kazi aliyotaka ufanye ili upokee hiyo ahadi. Lakini sio hivyo tu, Mungu hawezi akakupa kwenda kiwango ambacho hajakuandaa na hicho kiwango. Mungu atakuandaa kuongezeka. Na tuliwaambia jana kwamba Mungu lazima akuandae na ongezeko. Huwezi ukaongezeka bila kuandaliwa, lazima akuandae. Tukatoa mfano ukasema Mungu, na tukaingia kwenye maombi hapa, washarika wote na wote tulioko hapa na viongozi wa usharika huu. Mungu, tunaomba kuanzia sasa katika usharika huu Jumapili moja tusali watu 6,000. Mungu ni sawa, anasikia hilo ombi, lakini lazima ujiulize, watakaa wapi? Viti vinawatosha? Tujaribu kufikiri kwamba kati ya watu wa 6,000 watu 1,500, kila mtu akaja na gari yake, watapaki wapi? Magari 1,500. Kwa lazima Mungu atakuongeza kwanza hema yako, ndipo akupeleke kiwango ambacho amekikusudia. Wangapi tumeelewana hapo? Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupeleka kiwango kabla hajaiongeza hema yako. Lazima aongeze hema, na atakwambia panua mahali pa hema yako, ongeza urefu wa kamba zake, kwa sababu utaenea upande wa kushoto, utaenea upande wa kuume, utaenea kaskazini, utaenea na upande wa kusini. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ufahamu hili, Mungu atakuandaa kwa ajili ya kiwango anachotaka kukupeleka. Washindi, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Lakini pia tukasema ndani ya neno la Mungu ndiko imani sahihi hujengeka. Kulingana na kitabu kile cha Warumi mlango wa 10 na mstari wa 17. Warumi 10:17, tunafahamu ya kwamba kwa neno la Mungu ndiko imani sahihi hujengeka. Pale anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kuna kusikia, kuna kukuja kwa neno, lakini lisilo la Kristo, hapo haijengeki imani sahihi. Imani sahihi inajengeka kwa neno, kwa kuja kwa neno la Kristo. Inajengeka kwa kusikia neno la Kristo. Lakini jambo la tatu ambalo tutazungumza leo, ndani ya neno twayajua ni yapi mapenzi yake. Ndani ya neno la Mungu twayajua ni yapi mapenzi yake. Twayajua ni yapi mapenzi yake. Waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuomba chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Nataka uone juu ya mapenzi ya Mungu. Na hapa anazungumza tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atusikia.
Sawasawa na mapenzi yake. Na andika mambo yafuatayo tunapolitafakari hili jambo muhimu. Jambo la kwanza, kipengele cha mapenzi ya Mungu katika maombi. Kipengele cha mapenzi ya Mungu katika maombi ni cha kutilia mkazo na umuhimu sana kwako. Ni cha kutilia mkazo na umuhimu sana kwako. Kipengele cha mapenzi ya Mungu katika maombi ni cha kutilia mkazo sana na umuhimu sana kwako. Hili ni jambo la msingi la kwanza. Kipengele cha mapenzi ya Mungu kwenye maombi ni jambo ambalo kama mwana wa Mungu alikupasi kulichukulia la kawaida. Ni jambo la kutilia mkazo na ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwako. Kwenye hii mistari tuliyosoma hapa, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Ujasiri gani? Ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Maana yake ili atusikie lazima tuombe sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo usikitupe mbali kipengele cha mapenzi ya Mungu. Nitaka uandike hilo la kwanza kama msisitizo. Andika jambo la pili. Mapenzi ya Mungu ni kutaka kwa Mungu au akitakacho Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kutaka kwa Mungu au akitakacho Mungu. Kwa tunaposema mapenzi yake, tunazungumza juu ya anachokitaka au kutaka kwake au ni matakwa yake. Kile anachokitaka ni kipi? Hili ni muhimu kulifahamu ili tunapoendelea kuzungumza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, usishindwe kufahamu ni kitu gani tunazungumzia. Kwa hiyo kuna kutaka kwa Mungu, kuna kutaka, kipo anachotaka kwako, kipo anachotaka kwenye maisha yako. Na utaona hata kitabu cha Naumu mlango wa kwanza mstari wa 9 anasema Bwana amekuonyesha mambo mema kwako. Je, Bwana anataka nini kwako? Mapenzi yake ni yapi? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mapenzi ya Mungu, tunazungumza juu ya kutaka kwa Mungu. Anachotaka Mungu ni kipi? Ndicho tunachozungumza hapa. Hilo ni jambo la pili la msingi sana. Andika jambo la tatu. Mungu hufanya kila jambo. No, andika hili. Andika kwanza hili hapa kabla ya hilo nimesoma la mbele yake. Yapo mapenzi ya Mungu kwa kila jambo kwenye maisha yako. Yapo mapenzi ya Mungu kwa kila jambo kwenye maisha yako. Ni vizuri kufahamu katika kila jambo kwenye maisha yako na katika kila analolitaka Mungu kwako, katika kila jambo kwenye maisha yako kuna mapenzi yake. Ukiona amekupa, ukiona umepokea, ukiona unapitia changamoto, ukiona hali ya kukwama, chochote kwenye maisha yako, fahamu kuna mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Kiwe ni kizuri au ni kibaya, kuna mapenzi ya Mungu. Kiwe kinakufurahisha au kinakuhuzunisha, kuna mapenzi ya Mungu. Kiwe umelia au umecheka, kuna mapenzi ya Mungu. Hili ni jambo unahitaji kulikumbuka ndani ya moyo wako na kulifahamu. Wakati mwingi sana tunaamini jambo la mapenzi ya Mungu ni lile ambalo linatupa furaha, ni lile ambalo linakupa kicheko, ni lile ambalo ukilitazama ni zuri sana, limekaa kwa namna nzuri. Wengi tunaamini hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini nataka ufahamu leo, hata katika magumu kuna mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Mwingine amenitazama usoni. Okay. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, tusome ule mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, pate kuishi na kuongezeka na kuingia katika ile nchi ile ambayo na aliwaapia baba zenu mtaimiliki. Angalia mstari wa pili. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka ya 40 katika jangwa. Nataka uone njia aliyokuongoza Bwana miaka hii 40 katika jangwa. Maana yake ni mapenzi ya Mungu wana wa Israeli wapite ile njia na kwa miaka 40. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sio mapenzi ya Mungu wasingeandika. Na anamwambia utaikumbuka njia ile ambayo ile njia ulipita miaka hii 40 katika jangwa, aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Maana yake asingeweza kukuongoza kama si mapenzi yake. Kwa hiyo kukosa kwao maji ilikuwa ni mapenzi yake. Kukosa chakula ilikuwa ni mapenzi yake. Na ukiendelea kusoma utaona anasema ili akutweze kukujaribu, akakutweza, akakuacha uone njaa. Maana yake kwa mapenzi yake aliwaacha wakaona njaa. Kuona kwao njaa haikuwa ukame wa nchi, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba waone njaa. Mungu alitaka waone njaa, waone kiu, ili awape chakula cha mbinguni asichokijua baba zao, wapate kujua mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Nachotaka uone hapa ni kufahamu ya kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu waone njaa, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu wakose chakula ili awape. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa 2 ule mstari wa 10, Ayubu mlango wa 2 mstari wa 10 anasema tupate mema kwa Mungu tusipate na mabaya. Ayubu akijaribu kutuambia yote mazuri na mabaya Bwana huwa anayaratibu. Sasa nikwambie jambo gumu hapa. Jambo gumu ni kwamba katika magumu ni mara chache sana wana wa Mungu tunamuona Mungu ndani yake. Katikati ya jambo baya Mara chache sana wana wa Mungu tunamuona Mungu ndani yake. Mara nyingi kwenye mabaya tunamuona shetani. Utakutana na mtu anakuambia, mtumishi, shetani amejiinua, napita mahali pagumu sana. Hebu mgeukie jirani yako muangalie. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unajua mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, shetani amejiinua. Yaani napitia kipindi kigumu sana cha maisha yangu, na sijui shetani kainukia wapi. Hebu muulize jirani yako, mwambie una hakika gani ni shetani? Wapendwa, Bwana asifiwe. Shida tulio nayo wengi kwenye magumu tunamuonaga shetani, hatumuoni Mungu. Kwa nini? Hatuamini kama Mungu anaweza akayaratibu mabaya kuja kwako. Muulizeni Ayubu, tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Maana yake yanayokuja mabaya, yanayokuja mazuri, lazima yaratibiwe na Mungu huyo huyo. Sasa ni hatari sana unapopitia kipindi kigumu umuone shetani, na ukipitia kipindi chema umuone Mungu. Sasa nikwambie kigumu zaidi, kuna wakati unaona mema lakini Mungu hayupo. Bwana asifiwe. Hilo tumezee mate kwanza. Kuna wakati unaweza ukayaona mema yakija kwako, lakini Mungu hayupo. Ukasema asante Mungu, uko pamoja nami. Anakuambia wapi? Sipo. Kwa nini? Kwa sababu naona yanavyoteremka mazuri, kumbe hayupo. Kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukafikiri haya ni Mungu anafanya, akakana, akasema mbona mimi bado sijafanya. Ngoja nikupe mfano mgumu. Kuna mpendwa mmoja aliwahi kuomba kazi mahali, na pale alipatoleaga sadaka na akaomba, na Mungu akamwambia nitakupa kazi. Katikati anasubiri aitwe kwenye interview ile, ikatokea kazi nyingine, aka-apply, akafanya interview, akapata. Amepata ile kazi, ameanza kufanya. Baada ya miaka miwili akapigiwa simu, akaambiwa wewe ndio fulani, ndio tunakuhitaji kwenye interview Jumanne saa 4 asubuhi mahali fulani. Akasema, mtumishi, hebu nisaidia, nafanyaje? Kwa sababu tayari niko kwenye kazi, alafu imekuja hii kazi, sio kwamba niache. Nikamwambia ngoja kwanza, uliombaje mwanzoni wakati unaomba hiyo kazi? Akaniambia niliomba na Mungu akanihakikishia ni ya kwangu, nimsubiri. Nikamwambia basi uko kwa Ishmael. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Nikamwambia uko kwa Ishmael, Isaka huyo hapo amekuja. Akanambia sasa hawa hawataniruhusu kwenda kufanya interview. Nikamwambia amua moja, ubaki kwa Ishmael nje ya agano au uende kwa Isaka. Akanambia bora Isaka. Nikamwambia lakini uanze na toba, kwa sababu unaweza ukamwachia Ishmael ukamfuata Isaka wakati haujatengeneza na Mungu, ukamkosa na Isaka mwenyewe. Akanambia mtumishi, ngoja kwanza, umesemaje hapo? Hebu rudia. Wapendwa wakishasikia habari ya kukosa wanakwambia mtumishi, rudia tena, rudia. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Nachotaka ufahamu, yeye alifikiri ile kazi aliyopata ni Mungu, lakini hayupo, ila ni kazi analipwa hela nzuri tu, lakini Mungu hayupo. Na alitoa na sadaka ya shukrani, Mungu asante, umenitendea. Isaka kaja sasa. Nini nataka uelewe, tunapozungumza juu ya mapenzi ya Mungu, muelewe Mungu wako anachosema. Kuna mabaya yametokea kwako, jifunze kutokumuona shetani kwenye maisha yako.
Muone Mungu. Shetani kama yupo, Mungu atakwambia. Ayubu pamoja na yote aliyokutana nayo, hutaona mahali alimuona shetani. Kila mahali alimuona Mungu. Akawa anasema nilikuja duniani uchi na nitaondoka uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Maana yake simuoni shetani hapa, lakini kimsingi aliyekuwa amekuja ni shetani, ila Ayubu hamuoni shetani. Na kitendo cha kutokumuona shetani, Bwana ambaye alimruhusu shetani, ambaye Ayubu alimuona Bwana mpaka mwisho, aliugeuza uteka wa Ayubu akampa dabu. Washindi, Bwana asifiwe. Wangapi wanamuelewa Mungu anachosema? Mgeukie jirani yako mwambie usimuone Mungu kwenye usimuone shetani kwenye majaribu. Mwambie muone Mungu peke yake, hata kama ni jaribu zito kiasi gani. Na bahati mbaya kuna wakati shetani anatumwa kukujaribu, ukimkemea hatoki. Mbona amina ni chache leo? Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani kuna shetani akiwa kazini, ukimkemea hatoki. Kwa nini? Unasema ni sawa na mtu anasema Yesu toka kwa jina la Yesu, kwa sababu yuko kwenye kazi. Kwa sababu shetani aliyetumwa kuja kumjaribu Ayubu hakuja mwenyewe, alitumwa, nenda kamguse, ila roho yake usiguse. Na akarudi mara mbili, akatumwa mara mbili. Sasa ungemkemea shetani, maroho ya uharibifu, maroho ya mauti kwenye vitu vyangu, kwenye maisha yangu. Shetani yuko pale tu, mimi nilitumwa, nimekuja kutimiza, nimetumwa. Lakini nakwambia toka sasa. Naambia ongea na huyu, ongea na aliyenituma. Maana yake ukimuona Mungu badala ya shetani, Mungu ndiye atakayekuonyesha njia ya kutoka. Kwa nini? Kabla halijatukia alishafanya na mlango wa kutokea wa hilo jaribu. Wangapi wamemuelewa Mungu hapa? Kanisa, Bwana asifiwe. Andika jambo lingine. La ngapi hilo? Jambo la nne. Mapenzi ya Mungu. Mungu hufanya kila jambo kwa mapenzi yake. Mungu hufanya kila jambo kwa mapenzi yake, ila kwa makusudi maalum. Mungu hufanya kila jambo kwa mapenzi yake. Unaweza ukaandika na kwa makusudi maalum. Mungu hufanya kila jambo kwa mapenzi yake na kwa makusudi maalum. Hili ni jambo la msingi sana kufahamu. Kwenye mabano unaweza ukaandika mapenzi yake yana sababu. Mapenzi yake yana sababu. Tunaposema kusudi, tunazungumza juu ya sababu. Mungu tuliye naye au Mungu uliye naye ambaye ni Mungu aliye hai hufanya kila jambo kwa mapenzi yake na kwa makusudi maalum au kwa kusudi maalum. Tukisema kusudi, fahamu kwamba tunazungumza juu ya sababu. Kuna sababu kwa nini Mungu afanye alichofanya, kwa nini Mungu aruhusu alichoruhusu. Kuna sababu. Ndio maana tuliposoma ile Kumbukumbu 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, utaona akionyesha alivyowapitisha miaka 40 katika jangwa kwa mapenzi yake. Alafu atasema, utaona mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa Mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mstari wa pili anasema Mungu wako akakuongoza miaka 40 katika jangwa ili akutweze. Emsema ili. Emsema ili. Ukiona neno ili, maana yake anataja sababu, why. Akasema ili akutweze. Kwa lugha ya Kiingereza neno kutweza anasema to humble you, akunyenyekeshe. Anatumia lugha nyingine na kusema aujaribu moyo wako kama utazishika amri zake au la. Sababu ya tatu anasema alikulisha hivyo ili upate kujua mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Maana yake kila mapenzi ya Mungu yana sababu. Ukiona Mungu ameruhusu kitu, kina sababu yake. Hawezi kuruhusu kitu bila sababu, kina kusudi. Na ufahamu siku zote kusudi la Mungu kwako ni jema siku zote. Sababu ya Mungu kwenye maisha yako, iwe ni kwa mazuri yaliyotokea kwako au kwa mabaya uliyokutana nayo, fahamu siku zote ambacho Mungu anakikusudia kwako ni chema nyakati zote. Yuko Mungu ambaye anakukusudia mazuri katika maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Andika jambo la tano. Kuna wakati mapenzi yako yanatofautiana na mapenzi ya Mungu. Kuna wakati mapenzi yako au unachotaka wewe yanatofautiana na mapenzi ya Mungu. Lakini ni lazima kujifunza, ni lazima kujifunza kukubaliana na mapenzi yake. Mapenzi yako, kuna wakati mapenzi yako yanatofautiana na mapenzi ya Mungu, lakini ni lazima, ni muhimu ujifunze kukubaliana na mapenzi yake. Ni kweli kabisa, kuna wakati ambao unalolitaka wewe na analolitaka Mungu ni tofauti. Unachotaka wewe kitendeke, unachotaka wewe kitokee, kwa wakati unaotaka wewe kitokee, ni nje na mapenzi ya Mungu. Na hii tofauti inapotokea, moja ya kitu unahitaji kwenye moyo wako, na tutaomba Mungu atusaidie, ni kukubaliana na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya mlango wa 55, ukiangalia ule mstari wa 8 na wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Nataka uone kuna wakati wazo la Mungu, mapenzi yake kwetu yanatofautiana sana na mapenzi yako. Na wakati mwingine ndani ya mioyo yetu tunatamani mapenzi yetu yatimizwe, kitu ambacho ni kigumu sana. Na tunahitaji kufahamu hapa, wana wa Mungu, kwamba yanapotofautiana na mapenzi ya Mungu, moja ya mtu ambaye anatakiwa akubaliane na mapenzi ya Mungu ni mimi na wewe. Kwa nini?
Yake yana jambo jema nyuma yake. Ni kweli wako ambao wamewahi kukaa na Mungu mezani wakazungumza. Mfano Musa. Mungu amewahi kutaka kuwaua wana wa Israeli wote, alafu amfanye Musa kuwa taifa. Hayo ndio mapenzi yake. Lakini Musa akaenda mbele zake kwa hoja nzito. Na alipoenda mbele zake kwa hoja, nataka nikwambie kilibadilika. Akamwambia basi teremka. Tumewahi kumuona mtu anaitwa Hezekia aliyeletewa taarifa kwa ugonjwa huu utapona, unakufa. Akageukia ukutani. Mungu akaleta taarifa nyingine ya pili kwamba hutakufa bali nimekuongezea miaka 15. Maana yake habari ya kukaa mezani ndio kule tunakorudi, habari ya mahusiano yako na Mungu. Mnahusianaje? Mahusiano yako na Mungu, kuna vitu mnaweza mkakaa mkazungumza, lakini kuna mambo Mungu akishasema anataka hivi, kubaliana na mapenzi yake. Kamuulize Musa alivyoambiwa utaingia Kanaani. Aliomba, akaomba. Mungu kuna siku akamfukuza, akamwambia usiombe tena ili ombi, utaenda. Walikuwa marafiki. Ghafla kuna kitu Mungu akishataka, hata ukiombaje lazima kitimie cha kwake. Hebu tutakiane amani kwanza. Mwambie jirani yako, jifunze kukubaliana. Mbona umwambie? Mwambie jifunze kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 42. Luka 22:42 anasema, akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Litaka uone mapenzi ya Yesu. Msalaba ulikuwa mgumu. Mapenzi yake alikuwa hataki kwenda, lakini akamwambia si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Kwa lugha nyingine, nakubaliana na mapenzi yako. Na utaona alipokubaliana na mapenzi ya Mungu, malaika alishuka akamtia nguvu. Alimtia nguvu saa ngapi? Baada ya kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Kuna upako, kuna neema huwezi kuiona kwako mpaka ukubaliane na mapenzi ya Mungu. Kuna viwango vya kiroho huwezi kuviona, na ndio maana watu ambao wamewahi kukubaliana na mapenzi ya Mungu magumu sana ndio tunaowaita mababa wa imani leo, majianti wa kiimani, wakina Ibrahim. Wewe umewahi kufikiria Mungu anakufuata, anakuambia mlete Isaka umtoe sadaka ya kuteketezwa? Jaribu kufikiri Mungu aje kwetu leo, aje kwako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna mtu anaanza, Baba, katika jina la Yesu, ili jambo hapana. Mungu fikiria lingine. Aje kwako akwambie, nataka umtoe mtoto wako wa kwanza sadaka ya kuteketezwa. Alafu utaona Ibrahim akiondoka kimya kimya, amwambie hata Sara. Wewe umwambie Sara mtoto wake wa pekee peke yake, umwambie nampeleka sadaka Sara. Bwana Yesu tutie nguvu. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani humo ndani pasingekalika. Unamwambiaje Sara hiyo sentence? Unajua amesubiri huyo mtoto miaka mingapi? Lakini utaona akiwa anakubaliana na mapenzi ya Mungu, Kuni. Yaani sadaka yenyewe imebeba kuni. Imefika mahali sadaka ikauliza, kuni tunazo, moto tunao, sadaka iko wapi? Akamwambia Bwana atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka mwanangu. Lakini yeye anachojua sadaka ni wewe. Hebu tupungiane hapa. Kukubaliana na mapenzi ya Mungu ni mahali pagumu sana. Na alipokubaliana akafika kule, amemweka namna hii, ananyanyua kisu. Malaika akamwambia, no, sasa najua kweli unanicha mimi. Maana yake ulipokubaliana na mapenzi yangu, nimejua kabisa wewe ni mcha Mungu. Wapenda Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu afungi na agano na wewe kwa sababu tu umeokoka. Atafunga agano na wewe kwa sababu ni mcha Mungu. Amina ni chache. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukawa umeokoka lakini sio mcha Mungu. Naweza nikawa mtumishi wa Mungu lakini si mcha Mungu. Kuna vitu sitakaa nione. Kumcha Mungu tunazungumza juu ya hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Unisikilize. Hofu ya Mungu maana yake sio hofu yako, ni hofu ya Mungu ila iko ndani yako. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Maana yake Yusufu ndani yake alikuwa mcha Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usipokuwa mcha Mungu, tusipokuwa wacha Mungu, nisipokuwa mcha Mungu, kuna kiwango cha kumtumikia Mungu, kuna kiwango cha kumjua Mungu sitakiona. Kumcha Mungu ni zaidi ya kuomba. Kumcha Mungu ni zaidi ya kusema nimeokoka. Kumcha Mungu ni zaidi ya kusoma Biblia yote ikaisha. Ni zaidi ya hapo. Kumcha Mungu ni kitu cha ndani kiasi ambacho mtu unaweza ukakaa ndani ya moyo wako amejaa Mungu kiasi ambacho kuna vitu kwenye maisha yako si tu kufanya, sio tu kusema, mpaka kuwaza unaogopa. Kwa nini? Kwa sababu una hofu ya Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Mwingine anasema, mtumishi, mbona unaongea jambo gumu? Biblia inasemaje? Biblia inazungumza juu ya wacha Mungu, inazungumza juu ya wataua. Tunaposema wacha Mungu ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu iko ndani yake. Niliwapa mifano jana kama sio juzi. Yule ndugu ambaye uweze ukamwona anaisogelea madhabahu kirahisi, na anasema, mnasimamaje pale kila siku? Mnawezaje? Mimi sitaweza, kwa sababu naona kama vile nikisogea pale mimi ni mdhambi sana. Hofu ya Mungu. Tumefika mahali wana wa Mungu tumemzoea Mungu kiasi ambacho tunaweza tukaishi vyovyote, tukafanya vyovyote na tukategemea Mungu aingilie kati kutupigania. Lakini ufahamu hivi leo unahitaji kumcha Bwana ndani yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Andika jambo lingine. Ni jambo la ngapi? La sita. Ile kwamba umevuka au amekupa. Ile kwamba umevuka au amekupa haimaanishi ni mapenzi yake. Ile kwamba umevuka au Mungu Umeng'ang'ana mno na haukutaka kumwelewa. Inawezekana umeng'ang'ana mno na hukutaka kumwelewa, akakupa hivyo hivyo. Ile kwamba umevuka au amekupa haimaanishi ni mapenzi yake. Inawezekana umeng'ang'ana sana na hukutaka kumwelewa, akakupa hivyo hivyo. Ni kati ya kitu kigumu ambacho Mungu amewahi kuniambia na nilikitafakari sana sana, ile kwamba umevuka au amekupa haimaanishi moja kwa moja kwamba ni mapenzi yake. Lakini kumbuka tulikotoka, anaweza akakuvusha na anaweza akakupa na ikawa ni mapenzi yake, lakini si moja kwa moja kusema kwamba ni mapenzi yake. Lazima uangalie vizuri na uwe makini. Inawezekana umeng'ang'ana sana na akajaribu kusema na wewe kweli juu ya sababu kwa nini uvuki kwanza au kwa nini hakupi kwanza, ukutaka kumuelewa. Kwa hiyo akaamua kukupa hivyo hivyo, hata yakupate madhara yakupate. Kuna msemo wa Waswahili huwa wanasema, tunafikiri labda ni wa kidunia tu. Wanasema mtoto akililia wembe mpe, ukishamkata atajua wembe huwa unakata. Japokuwa wazazi mnajaribu kweli, hapana, usishike hii, nataka, nataka. Sasa mtoto kila saa nataka. Wakati mwingine anaweza akasema nataka, nataka, akakuvizia akauchukua. Ukimkata atajua kumbe unakata, ndio maana nilikuwa nakunyima. Sasa lile kovu litakuwa likimkumbusha usishike kisu, usishike wembe. Nini nataka Mungu anataka kusema nini hapa? Unahitaji kuwa makini sana ndani yako na katika maisha yako. Kuna wakati Mungu anakuwekea ishara kwamba hili jambo bado au hili jambo subiri, lakini wewe umuelewi. Wakati mwingine anasema na wewe kupitia watu, bado umuelewi. Atakupa sio kwa mapenzi yake. Na gharama ya kupewa kitu nje ya mapenzi ya Mungu ni kubwa sana. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 8, utaenda kusoma Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 5 mpaka wa 9. Utaona jinsi ambavyo pale wana wa Israeli wanamtaka mfalme, na walipoanza kupambana kutaka mfalme, mtumishi wa Bwana Samueli akakasirishwa sana na hili jambo. Bwana akamwambia, wasikilize sauti yao, wape mfalme, maana hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi kuwa mfalme wao. Lakini ninaomba uwaambie desturi ya aina ya mfalme nitakayowapa. Ukisoma vizuri pale utaona walimwambia tupe hivyo hivyo. Na unajua walipewa mfalme aliyeitwa Sauli. Alikaa miaka 40, aliyeitwa Sauli. Aliwapeleka spidi, aliwavuruga. Lakini waliambiwa. Kwa nini? Walipewa si kwa mapenzi ya Mungu, Walitaka wao. Kwa hiyo unahitaji sana kuwa mwangalifu, maana gharama ya kupokea au kuvuka nje ya mapenzi ya Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo tafuta na kubali kukubaliana na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine sio mwepesi sana, lakini kubali kukubaliana nayo. Mungu akikupa nje ya mapenzi yake, maana yake haji na hicho alichokupa, lakini akikupa kwenye mapenzi yake anakuja nacho. Lakini tunamwamini Mungu, tutakapoomba na utakapomuomba Mungu, nijulishe mapenzi yako, yeye ni mwaminifu, atakupa kuyajua mapenzi yake. Wakati mwingine anaweza asikwambie moja kwa moja, lakini kuna jambo utashangaa, amani ya Kristo imeamua moyoni mwako. Wangapi tumemwelewa Jehova? Nataka tuombe ajenda mbili hapa. Ya kwanza ni kuomba toba pale ambapo hatukutilia manani juu ya swala la mapenzi yake kwenye maisha yetu. Lakini ombi la pili, tutaomba nguvu ya maombi na roho ya maombi katika maisha yako. Tutaomba nguvu ya maombi na roho ya maombi katika maisha yako. Ninaomba tusimame kwa dakika chache tuombe. Tuende mbele za Mungu. Naomba usimame mahali ulipo. Inua mikono yako juu pamoja nasi.